Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.
Habari zenu. Naitwa Irene Paul, ni mwigizaji na producer wa filamu za Kitanzania na ni mmoja kati ya watu ambao wamebahatika kwenda katika safari ya Korea hivi karibuni katika kupata exposure kuhusiana na industry yetu ya filamu. Kwanza kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ni kitu ambacho alikitimiza au amekitimiza. Nakumbuka katika one of the most important press conference za Royal Tour tulizofanya mwaka 2022, miaka miwili iliyopita, kiongozi wetu Steve aliita press conference kama hii kwa wale ambao wanakumbuka, na katika mojawapo ya point ambazo tulisema tunaamini ya kwamba mama amefungua njia. Watanzania wengi walitusema sana, lakini leo hii tumeona ya kwamba mama amefungua njia. Na kikubwa labda tuelezee kwamba katika safari hii ya Korea ni mafanikio, na mafanikio yanakuwa rated kwa mtu binafsi kulingana na sehemu aliyotoka. Tunasema kila mtu ni shujaa wa kwao. Katika safari hii ya Korea, of course, kila mtu ameguswa kwa nafasi yake. Mama amecheza nafasi kubwa sana katika kugusa kila shujaa kivyake. Kuna watu ambao katika grupu hili wameguswa na safari hii, hawajawahi kusafiri nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kupitia safari hii wamepata nafasi. Kuna watu ambao hawajawahi kukaa au kupaa katika ndege, lakini kupitia safari hii wamepata nafasi. Kuna watu ambao pamoja na kwamba wanasafiri kila siku, hakuna siku ambayo tungewaza kwenda Korea, lakini kupitia nafasi hii tumepata nafasi. Lakini kubwa kuliko yote, sisi kama tasnia, hata tungetoa shilingi ngapi, tusingeweza kupata nafasi ya kuweza kupata fursa za uso kwa uso kama ambavyo tumetengenezewa na serikali yetu Tanzania. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba mama amefanya maamuzi sahihi, kwa sababu hasingeweza kumchukua mwalimu kwenda kufanya au kupata exposure hii, ila amechukua wanasanaa kwenda kupata exposure ya filamu. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana na tunaahidi kwamba tutakuwa pamoja katika hili, katika kukuza uchumi wetu kupitia filamu. Wenzangu wameongea mambo mengi sana, lakini mimi nitaongelea mambo mawili tu ya yale ambayo nimejifunza nikiwa nchini Korea. Mimi pamoja na wenzangu, pointi nyingi wenzangu wameziongea, lakini nitaongelea kitu ambacho kiko current sana katika dunia ya sasa. Kuna magroup mawili katika tasnia. Moja inaitwa millennia, nyingine inaitwa Gen Z, Generation Z, ambao ni kizazi cha sasa, ambao wana create content mbalimbali, ambao wanafanya vitu mbalimbali ambavyo vinaenda viral katika TikTok ama platform zingine za kidigital. Kikubwa ambacho ningewashauri, ambacho kupitia directors na hata filmmakers wengine, ni kuhakikisha ya kwamba katika kila content unayoitengeneza, hakikisha inatangaza umetoka wapi, utamaduni wako usiusahau. As much as unataka kucreate kitu ambacho kitaenda viral, kiweke kiwe relatable na Tanzania yako. Watu hawaijui Tanzania, ila utamaduni wako utamfanya mtu ajue umetokea sehemu gani. Kwa hiyo ni ari yangu ama ushauri wangu kwa wale content creators, hasa hasa Gen Z ambao wako katika kizazi cha sasa hivi, content yoyote ambayo unaitengeneza hakikisha unajiuza wewe kama Mtanzania. Utanzania unalipa, Uafrika unalipa, utamaduni unalipa. Wenzetu Korea, na hii ndio point yangu ya pili, utamaduni wao ni kitu cha muhimu sana. Yaani wewe nenda ongea Kiswahili, ongea English, ongea vyovyote, lakini wao kuanzia unaingia airport utamaduni wao unaongea. Ukienda katika sehemu zao za film industry utamaduni wao unaongea. Ukienda katika majumba ya kumbukumbu yao utamaduni wao unaongea. Mavazi yao utamaduni wao unaongea. Na hata nyie mmekuwa mashuhuda, lugha yao ni utamaduni wao. So ni ari yangu ya kwamba sisi kama Watanzania tunapenda kuwa up to dated, Lakini utamaduni wetu tuuweke kitu cha kwanza. Nakumbuka wakati ninauliza maswali kwa director mmoja, haya majina ya Kikorea ni magumu kidogo. Anaitwa director nani yule? Lee Chong, eh? Lee Cho Hal. Niliuliza, je, ni njia gani ambayo inaweza ikatusaidia sisi wa Tanzania kuweza kupenetrate katika soko la nje, au ni kitu gani ambacho kinaweza kikawafanya wao kuja kucollaborate na sisi? Alijibu kitu kimoja: watu wamechoka kusikia habari za watu wengine, tunataka tujue nyie ni kina nani. Hawajasema njoeni Korea, wakatusisitiza kabisa, mkitaka muweze kufanya kazi ambazo zinaweza kuuza, fanyeni vitu vinavyowauza nyie. Watu wanataka kumjua Mtanzania ni nani, Watanzania wanakulaje, bendera ya Kitanzania iko na rangi gani? Mtu akitaka kufanya Kitanzania, ndoa zenu, mila zenu na desturi yenu inaendaje endaje? So chochote kile ambacho kinahusiana na Utanzania ndiyo kitu ambacho kinauza zaidi, na which ikanikumbusha hata katika Netflix movies, wakati una pitch movie nyingi za Kitanzania hazikubaliki kwa sababu mataifa mengine yote wana vitu vyao na sisi tunakopi vyao tunavitengenezea kwetu, badala ya kuchukua vya kwetu na kuviuza vya kwao. Ni ari yangu ya kwamba kupitia safari hii tutaboresha, na hata tukiwekewa studios, vitu vingi ambavyo tutavifanya vitakuwa ni vya Kitanzania zaidi. Na mwisho kabisa nimalize, bahari yetu ni kubwa sana, industry yetu ni kubwa sana. Tujifunze jinsi ya kukaa pamoja kuweza kuvua samaki. Samaki ni wengi, kuna perege, kuna changu, kuna dolphins, kuna tasa. Kila mtu unaweza ukatupa nyavu yako na tukavua. Tusianze kulipuliana mabomu kabla hata tujaingia baharini. Bahari ni kubwa sana na inamtosha kila mmoja. Tuwe kitu kimoja kuweza kumsaidia rais wetu wa Tanzania katika hili, kwa sababu safari moja huanzisha nyingine. Asanteni sana.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.